Rais Samia amesema hayo Jijini Dodoma katika kikao kazi cha wakuu wa mikoa kuhusu mfumo wa anwani za makazi, ambapo amewataka wakuu hao kutumia vizuri fedha za utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi.
Hizi fedha tutazileta kwenu wakuu wa mikoa kwa ukubwa wa mikoa yenu. Taka tuangalie hilo zoezi na tuone kwa ukubwa wa mikoa wenu tutazigawa hizo fedha pande zote mbili za Muungano. Fedha hii sio OC kwenu. Fedha hii ni ya mradi. OC mtaendelea kutumia OC zenu mlizo nazo. Unakwenda kuhamasisha, tumia OC yako. Fedha hii iende kwenye mradi. Lakini pia katika mradi huu kulikuwa kuna michango ya halmashauri. Halmashauri zitakiwe kuchanga katika maeneo yao, zitakiwe kuchanga kwa zile gharama zitakazoonekana ni za lazima juu ya kuwepo kwa fedha hizi.
Pia Rais Samia ametaka Wizara ya Habari kushirikiana na wizara nyingine katika kuhakikisha zoezi la mfumo wa anwani za makazi unatekelezwa kwa ufanisi mkubwa.
Kuna fedha nyingi huko halmashauri zinaliwa tu. Metoka mara jana, fedha zinakunutwa tu bila kujali maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo twende tukazibane halmashauri zitoe fedha kwenye mradi huu.
Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Hemed Suleiman Abdulla, amesema atatekeleza mradi huo kwa ufanisi na kuwataka watendaji wote kila mmoja kutimiza majukumu yake, huku makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akiwataka viongozi kueleza matumizi ya mfumo wa anwani za makazi kwa maslahi ya pande zote mbili.
Tunachokuahidi Mheshimiwa Rais, tutakwenda kuyatekeleza kwa kiwango cha 100% na zaidi, kuona kwamba kazi hii inakamilika na ile tija inayokusudiwa kwa Watanzania inapatikana chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Rais.
Ni lazima katika kuwasiliana tujue wanawasiliana na mtu gani na wapi. Lakini pia kwa namna ya pekee sana tunafahamu kwamba binadamu wana mfumo wa utawala, na kwa hiyo mfumo huu wa anwani na makazi ni nyenzo muhimu sana ya utawala, na mimi nimefurahi sana kuwaona wakuu wa mikoa mkiwepo hapa.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema kuwa kikao hicho ni mwendelezo wa jitihada za Rais katika kuwaletea maendeleo wananchi, huku Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa akieleza namna watakavyotekeleza mfumo huo.
Pamoja na machimbuko mengine ya mfumo huu wa anwani za makazi kama ilivyoelezwa na walionitangulia, Mheshimiwa Rais, mfumo huu ni sehemu ya mkataba wako na Watanzania. Kwa hiyo kuutekeleza, unatekeleza ahadi yako.
Ili kukamilisha utekelezaji mfumo wa anwani za makazi ifikapo mwezi Mei 2022, kila mdau anatakiwa kutekeleza majukumu yake kama yalivyoainishwa katika mpango husika, na Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuratibu na kusimamia utekelezaji wa miongozo ya mfumo wa anwani za makazi katika ngazi ya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa katika maeneo mbalimbali, ikiwemo utoaji wa elimu kwa viongozi, watendaji na wananchi kwa ujumla kuhusu utekelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi.
Utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ulianza mwaka 2010 na ulipaswa kukamilika mwaka 2015, lakini kutokana na changamoto mbalimbali haukuweza kukamilika na hivyo unatarajiwa kukamilika mwaka huu mwezi Mei, ambapo hadi sasa zimeshafikiwa kata 135 sawa na asilimia 3. Kati ya hizo 127 bara na kata 8 ni Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kutoka jijini Dodoma ni Mifos Mgalafoni, huku na kule Morning Star Radio.